Fanya eneo hilo kuwa hatari zaidi, hasa machimbo yaliyo eneo la Romus. Anavyoripoti mwanahabari Tobias Chanji, zaidi ya watu 10 wameuawa katika kipindi cha miezi 6 pekee iliyopita.
Kituo cha Romus, kituo cha kuogofya na kutisha katika mpaka wa kaunti za West Pokot na Turkana. Uchimbaji wa dhahabu ndiyo shughuli kubwa hapa ya kila siku kwa wenyeji na wageni ambao wanasaka tonge, ila wanakodolea hatari kutokana na kukithiri kwa utovu wa usalama. Hussein Ibrahim aliyezaliwa kaunti ya Mandera yupo hapa kujaribu bahati yake. Kwa miezi 6 iliyopita, zaidi ya watu 10 wameuawa katika machimbo haya.
Uchumi imepanda, maisha imepanda, hali imekuwa mbaya, mpaka tumejikuta tuko sehemu hii. Lakini sehemu hii kwa kitega uchumi kuna vikwazo mingi ile inatusumbua hapa. Ya kwanza ni insecurity. Insecurity, majirani yetu huku wanatushambulia kila wakati. Kuna gari hapa juu imepigwa risasi zaidi ya 52, cabin ya gari moja, cabin ya gari inapigwa risasi 52.
Wengi wao wanavamiwa na majangili, aidha wakielekea machimboni au kupeleka maji machimboni au hata wakati wa kuchimba. Majangili hao wamejificha njiani kuliko sheheni msitu na kuwavizia jamaa kabla ya kuwaua.
Ile kitu muhimu ni demarcation ya boundary. Kila mtu ajue boundary yake inafika wapi, kwa sababu mimi sijui boundary yangu iko wapi, ndugu yangu ajui boundary yake iko wapi, eh? Inaleta conflict. So hii ni operation zone, operation area. Operation area, the most important thing ni demarcation, ni kujenga ni kila mtu ajue boundary yake iko wapi.
Hewa inayohanikiza hapa ni ya uoga. Uoga huu hauepuki wanahabari wanaolazimika kuambatana na vyombo vya usalama katika barabara hii moja tu ya Kasei Romus. Barabara hii yenye vichaka ndiyo ya kipekee ya kufika kituoni Romus.
Mapato ya huku na nyumbani si the same sana. Ndio maana tunakimbilia kutafuta at least tujijenge kama sisi vijana pia. At least hii kukuja hadi hapa si ati ni kwa nini yetu, kwa kujilazimisha kwetu, ni mapato tu kukuja kutafuta riziki yetu.
Chimbo hili hatari ndilo nalochumia wakazi wa Pokot na hata wageni waliofika hapa kama vile Robert kutoka Kuria, kaunti ya Migori.
Changamoto ambayo tunayepitia ni usalama. Hasa sana chenye kinatuponza ni barabara, kwa sababu misitu ni mkubwa sana.
Wakati uvamizi unatokea, shughuli zote husitishwa na kila mtu kukimbilia usalama wake milimani, ila bado hufuatwa na majangili.
Kwa hivyo tunakimbilia mlima. Sasa tukikimbilia mlima tena madakika tena tunarudi. Kwa hivyo hatuna imani sana, ila tukiwa tunaomba ulinzi zaidi, ni vile tungepata tu barabara.
Eneo hili liko mashinani sana, mbali na utandawazi na barabara mbovu kufanya uvamizi wa majangili hao kuwa rahisi. Tobias Chanji, KTN News.
Na huku hayo